Ni msimu wa namna gani Kivu?
Ulikuwa ni msimu mwepesi ambao ulihitaji mechi moja kutamatisha, watu kuchukua ubingwa wetu. Umemuona Pacome Zouzoua, Samia anaupiga mwingi sekta ya michezo. Hiyo unataka, hiyo hutaki. Oya, sio poa, sio poa. Kaka vipi? Kama kaka. Oya, where is Elie Mpanzu Kibisawala? Where is Elie Mpanzu Kibisawala? Yaani hii mechi hata ingechezwa mpaka kesho, Elie Mpanzu alikuwa hana pa kupita. Aliyenipa hii nguo hii amepiga kazi sana, Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo namshukuru sana kwanza mjomba Ankali amenipa t-shirt, amenipa na medali ipo kwenye begi. Amefanya kazi yake ipasavyo. Kama unadhani huyo Mpanzu hawezi kukabwa, mlete kwenye mechi dhidi ya Yanga. Na sio tu hapa, kama watakuja ngao ya jamii tutapasua. Yaani hawa ni mwembe wa nyumbani, muda wote tunatikisa tunakula maembe. Sio mara tano tu mfululizo, hata mara 10 mfululizo wakikaa vibaya.
Simba wanafeli wapi mbele ya Young Africans kwa jicho lako?
Simba wanafeli wapi? Hilo ni swali la kumuuliza Mangungu. Mimi nataka waendelee kufeli ili niendelee kula raha. Sasa nikiwaambia wanapofeli, wewe unadhani hizi raha nitazipatia wapi? Hii ni mwendo wa kwenda kupiga kupiga kupiga. Wamemaliza msimu trophyless. Ligi ya vijana shughuli hakuna. Kolo Queens shughuli hakuna. Timu ya under 17 hakuna patupu. Tumaini la mwisho ilikuwa ni leo na shughuli imemalizika. Yanga tumeshinda mbili. Tumeshinda mbili kinyonge sana. Tulitakiwa kushinda hata 3 mpaka 4. Kama Clement Mzize angeanza mechi hii, Karabuche Mwa na Chifondo Malone wangekuwa sasa hizi Muhimbili hospitali. Kwa mwendo waliokuwa wanapelekwa, utulivu tu ulikosekana mipira ya mwisho, Clement Mzize kufunga. Lakini kila kitu kawafanya mabeki wa Simba venye anataka. Sasa umemwona MVP, most valuable player. Kama leo mlikuwa mnashindanisha Pacome na mtu mwingine kwenye MVP, majibu mmeyapata. Goli nzuri kimiani la penalty, Kamara ameenda huku, ameenda huku. Mpira umeenda kule kunyavu. Assist nzuri ya goli, man of the match. Yaani Pacome ni inevitable, akwepegi, anikwepe kabisa. Ukienda kulia utamkuta, ukienda kushoto utamkuta. Ngoma mchezo umemshinda mapema. Kagoma ndo mama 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 mama. Mpaka nikawa najiuliza hivi kweli huyu ndo tulikuwa tunagombea kweli mkataba wake au mwingine? Duke Abuya kazi aliyoipiga ni mara 7 kuliko kwa Kagoma. Kwa hiyo tumeshinda mechi, tumechukua ubingwa wa 4 mfululizo, tumeshinda mara 5 mfululizo dhidi ya Mtani, na kwenye ngao ya jamii wakijichanganya wakija tunapiga. Huu utulivu tu ndo tulikuwa tunautaka. Oh, Simba wameweka mtego, wanakuja siku ya mechi Yanga wanapoteana. Wachambuzi karibu watu wote wamewapa Simba ubingwa, lakini Yanga ni kubwa. Tungeweza hata kufunga 5 mpaka 6. Yanga bingwa, tukutane Zanzibar. Sasa kule Zanzibar lile ndio kombe ambalo tunalipenda kuliko makombe yote. Hawajatulipa hela zetu za ubingwa, lakini tunaenda kulishinda lile kombe ili tuwadai. Tukienda kudai tunaenda kuchukua ofisi nzima. Oya, hii Yanga watu hatutaki utani ndugu yangu. Hii Yanga watu hatutaki utani. Msimu unaokuja ndo balaa kushinda. Engineer Hersi unajua hujamuona akishangilia. Kakasirika kwenda kuchukua ubingwa mechi ya mwisho. Engineer anataka msimu unaokuja ubingwa mzunguko wa pili ukigeuka, sisi tunatangaza kuwa mabingwa. Ndio maana leo hujamuona engineer akiwa kwenye furaha. Timu hii ya Yanga sio ya kuchukua ubingwa kwenye mechi sijui kipindi cha pili ya mwisho ya ligi. Hii ni Yanga kuchukua ubingwa, bado mechi 7 mbele, mechi 8 mbele. Nimemsikia Arafati kasema usajili unaokuja ni balaa. Umemwona Clatous Chota Chama dakika alizocheza. Chama tokea amekuja Tanzania, hata kama ashai kufunga kwenye dabi za nyuma, hii ndo dabi bora kwa Clatous Chota Chama. Chama tunamjuaga dabi anachoka mapema akiwa Simba, lakini tokea Chama amekuja Tanzania, hii ndo dabi yake ya kwanza kung'aa. Hakufunga tu goli, lakini kila kitu kiungo wa mpira atakuwa kufanya tokea ameingia amekifanya kwa ufasaha. Tena sio kwa ufasaha, kwa ufasaha kweli kweli. Umemwona Mudathiri Duke Abuya, Khalid Aucho, yule Ngoma is finish, Kamara is finish. Zimbwe leo da mpaka amepimwa umri na Boka. Kapombe ndo mama, Kapombe ndo mama. Sasa hapo uwanjani tumemaliza. Tunarudi kwa mama Aviola mwenye gundu. Kuna msemaji wa timu fulani amekuwa Aviola. Ana gundu kweli kweli. Tokea amekuja kwenye ile timu. Sana tunanga sijui sisi Yanga mwaka huu tutamaliza na kombe la Muungano kabla tujachukua ubingwa leo. Lakini hilo ndo kombe ambalo lilawapa Simba kiburi miaka 4, ukiitoa ngao ya jamii ya Tanga ya kipa anaruka nje ya mstari. Ukatoa na kombe la Muungano ambao walicheza mechi moja, usifananishe na mechi za Yanga 4, sijui 3. Ndo matumaini ya Simba kwa msimu 4, lakini alikuwa analinanga. Sasa msimu huu amemaliza na nini? Aviola anatia huruma. Aviola anasikitisha. Kuliko kuleta timu uwanjani leo, bora wangebaki Bunju, wajue Yanga tumechukua ubingwa wa kupewa. Wamekuja wameadhibiwa vikali kweli kweli. Hii Simba tutaifunga tunavyoweza, tunavyotaka. Sasa ule ukimya ambao walikuwa wanadhani wataleta timu watufunge, tunautaka uendelee hivi hivi. Mangungu kwangu ndo man of the match. Mangungu ndo man of the match. Hakuna kiongozi Simba mwenye akili ya mpira kama Mangungu.
Mangungu mitano tena. Sisi Yanga ni wakubwa nchi hii. Tukisema hatuchezi hatuchezi, tukisema tunacheza tunacheza. Tuna uwezo hata kusema Mangungu tunamtaka akae Simba miaka 7 na akakaa.
Ah, Kevo.
Yaani huo uwezo tunao. Yanga ni nchi. Yaani unavyoongea na Yanga, Yanga ni nchi. Kwa hiyo huo uwezo tunao, nia tunayo, na Mangungu tutamlinda kwenye uchaguzi unaokuja. Kama tulivyomlinda uchaguzi uliopita na uchaguzi unaokuja tutamlinda kweli kweli. Mangungu mitano tena.
Kwa Young Africans inatamba na Mangungu.
Tunatamba na Engineer Hersi, tunatamba na Mangungu, tunatamba na kila mtu. Tunatamba mpaka na Ahmed Ally. Kwani wewe hujui ni mtoto wetu wa nyumbani? Yule gundu la mtesa, yule yani wanasemaga kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Mwenzao yule anaenda kuchekea chooni. Akija Instagram anawaambia huo ndio ubaya ubwela. Sasa mwaka huu, msimu huu, ubaya ubwela wewe mwenyewe utaangalia uko wapi. Sasa tunaweza tukaamua hata Singida wachukue ile kombe. Kwa sababu unavyoiongelea Yanga, unavyoiongelea Azam, unavyoongelea na timu nyingine ukitoa tu Simba. Yanga is a branch of all team in ligi kuu NBC. Ila huyu Simba ni catalyst, kwa hiyo tunamuogopaga, tunamcharanga mapema. Amefungwa mara 5 mfululizo.
Kevo, unawazungumziaje waamuzi wa mchezo wa leo?
Waamuzi wa mchezo wa leo nawapa 8 ya 10. Lakini ni mchezo ambao sasa Yanga tulikuwa bora kiwanjani, hata angechezesha Ahmed Ally tungeshinda tu. Kwa hiyo mwamuzi wa leo nawapa 8 ya 10, na sijaona faida ya bodi ya ligi TFF kwenda kuwapakia kwenye mandege kuwalipisha gharama. Hiyo hela angalau angewapa hata Simba kumaliza mshindi wa pili, ikawaongezea kwenye ile hela yao. Refa amechezesha kikawaida, msitake kuwapa wazungu sifa sio Waarabu. Anapochezesha refa wa leo, Arajiga angeweza kuumudu mchezo. Sasa wewe goli la penalty ile ni penalty, goli la Clement Mzize ni goli. Kwa hiyo sijaona faida hata ya kwenda kuchukua waamuzi nchi. Wamemaliza tu hela zao bure.
Hujaona faida yake?
Sijaona faida yake. Yanga bingwa ligi kuu ya NBC, Yanga bingwa Toyota Cup, Yanga bingwa ngao ya jamii, Yanga bingwa Zanzibar.
Ulikuwa ni msimu wa namna gani hasa?
Ni msimu ambao unaweza ukasema Kantaize Masai Kantiai Yatai Yatai Yanga bingwa.
Shukrani sana.
Kuja wameadhibiwa vikali kweli kweli. Hii Simba tutaifunga tunavyoweza, tunavyotaka. Sasa ule ukimya ambao walikuwa wanadhani wataleta timu watufunge, tunautaka uendelee hivi hivi. Mangungu kwangu ndio man of the match. Mangungu ndio man of the match.
Kwa nini unampa Mangungu?
Hakuna kiongozi Simba mwenye akili ya mpira kama Mangungu. Mangungu mitano tena. Sisi Yanga ni wakubwa nchi hii. Tukisema hatuchezi hatuchezi, tukisema tunacheza tunacheza. Tuna uwezo hata kusema Mangungu tunamtaka akae Simba miaka 7 na akakaa.
Ah, Kevo.
Yaani huo uwezo tunao. Yanga ni nchi. Yaani unavyoongea na Yanga, Yanga ni nchi. Kwa hiyo huo uwezo tunao, nia tunayo, na Mangungu tutamlinda kwenye uchaguzi unaokuja. Kama tulivyomlinda uchaguzi uliopita na uchaguzi unaokuja tutamlinda kweli kweli. Mangungu mitano tena.
Kwa Young Africans inatamba na Mangungu.
Tunatamba na Engineer Hersi, tunatamba na Mangungu, tunatamba na kila mtu. Tunatamba mpaka na Ahmed Ally. Kwani wewe hujui ni mtoto wetu wa nyumbani? Yule gundu la mtesa, yule yani wanasemaga kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Mwenzao yule anaenda kuchekea chooni. Akija Instagram anawaambia huo ndio ubaya ubwela. Sasa mwaka huu, msimu huu, ubaya ubwela wewe mwenyewe utaangalia uko wapi. Sasa tunaweza tukaamua hata Singida wachukue ile kombe. Kwa sababu unavyoiongelea Yanga, unavyoiongelea Azam, unavyoongelea na timu nyingine ukitoa tu Simba. Yanga is a branch of all team in ligi kuu NBC. Ila huyu Simba ni catalyst, kwa hiyo tunamuogopaga, tunamcharanga mapema.